Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Ikhwa, kama alivyoeleza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mambo matatu kibinadamu hayaepukiki. Miongoni mwa mambo yasiyoepukika, dhana. Dhana tumekatazwa sana, lakini sasa ikishakuja dhana, fala tuhaqiquhu, usiithibitishe, usihakikishe, subiri mpaka uone. Kwa kuwadhania watu vibaya, unaweza ukaharibu mambo au ukakosa mambo. Siku miongoni mwa siku nilikwenda sabilillahi siku tatu masturati, yani kwenda pamoja na kundi la kina mama 3 days, thalathatu ayyam, watu wa da'wa na tablighi tunaendaga hivyo. Wakati tumekwenda kule da'wa, nikakutana na msomi age yake kama yangu, lakini nina hakika mimi nampita umri, lakini kimo chetu sawa. Kwanza alinishughulisha, ukweli niseme, alinishughulisha yule bwana. Kila mazungumzo ninayotaka kuzungumza na watu anayazungumza yeye. Alinishughulisha sana. Tunapangiwa vipindi, basi kila ninachotaka kukisema anatoa vile vile nilivyotaka kusema. Nikasema leo shughuli. Alafu wakawa na upinzani upinzani kidogo na mimi, nikasema leo nimepatikana, basi mpaka nikawa naogopa. Lakini nikitaja hadithi kisha malizia mpaka mwisho. Nikitaka kuisema aya, kuna visa hivyo visa. Mimi nilikuwa tarjama muda mrefu wa kundi za Masri, nimesimuliwa na wa Masri, hata kwenye vitabu sijaviona, anavitoa hizo hikayati. Nikasema hii shughuli, nikaishiwa, akawa amenifilisi, akawa amenifilisi. Sasa so kuna vitu kama alikuwa akinipinga pinga, sikufurahia sana. Maanake kama hivi nimepewa khutba, anaambia au shekhe nitoe mimi khutba. Sasa mimi nimekuja kufanya nini? Ambia hapita, na anapita kweli kweli vile nilivyotaka kupita. Akasema sasa kuanzia leo nikitoka hapa, huyu mtu namwambia we shekhe wangu, mpaka unaingilia kichwani mwangu zile fani nilizokuwa nazo wewe unazitoa. Sasa siku ya mwisho kumaliza muda wetu, akaniambia maneno nilishangaa sana. Nilimzungumzisha Kiarabu, akawa amenitizama tu hanijibu. Basi nikajua yuko bize. Wallahi aliniambia neno, dhana yangu ilienda vibaya, ni mtu wa kujionyesha sifa nyingi, ataka tuchuane chuane mambo ya kiilmu. Angalia dhana hiyo. Lakini sikuimalizia, nikasema namdhania vizuri kwa sababu kaja kwenye harakati ya dini. Siri ni kile Kiarabu nilichomuongelesha. Baadaye akanambia usinizungumzishe Kiarabu ukaja kunitia aibu bure. Sheikh Uthmani, nikikwambia kitu utanipinga. Nikamwambia nitakupinga nini? Ambia sehemu kama imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ukinifungulia nisome mimi sijui. Sijui chochote mimi katika dini, si msomi kabisa. Lakini watu wananiona bonge la msomi na sikufichi. Wewe akanitajia na shekhe mwingine, sina haja ya kumtaja. Ambia mimi na make revision, kitabu changu ni wewe na shekhe fulani. Sina hutuba yako hata moja ushai kuitoa, hata kama uliitoa mbinguni mimi ndo wa mwanzo kuisikiliza na lazima nihifadhi. Kashaniwa sasa. Kwa hiyo mimi mwanafunzi wako hunijui na Ujanja wote nimetoa kwako, sijui chochote. Sasa leo nilikuonesha mbwembwe kwamba mwanafunzi katwalii kweli kweli na kanitwalii kweli kweli. Akanambia we huoni hata sehemu kama ulikohoa, na mimi nilisimama pale nikasema ah, bwana, badala yake aliuvunja moyo wangu nikampenda. Bwana, kumbe umekuwa namna hii. Ambia kabisa. Sasa nikamwambia si ndio unashangaa mazungumzo nimehadisiwa mimi msikitini na wazee wa Kimasri, na wewe unayasema umeyatoa wapi? Kitabu gani? Mengine hayako kwenye kitabu. Asema basi ndio hujui. Nikamwambia hongera. Alishantisha, ashanifadhaisha dhana ile. Sasa ungemchukia bure, kumbe ni mtu anakupenda mpaka mtu akachukua saati anakusikiliza wewe, unajua amekushiba kisawasawa. Dhana ilitaka iende pabaya kabisa. Hii dhana hii Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ata unasa fil qisma, aliwaita watu kwenye ugao, walipata mali nyingi, watu fulani fulani akawapa zaidi wale Waislamu wapya wapya. Wengine wakasema Mtume kashaferi, hana uadilifu, wakamtukana Mtume, wakamhuzunisha Mtume, dhana tu. Lakini siku nyingine alikuwa na mkewe Saida Safia anaongozana naye, watu wakaanza kusema kichochoroni, Mtume kachukua mwanamke, kachukua mwashirati yule anaenda naye. Mtume akawaita, ambia huyu ni mke wangu. Kwa hiyo dhana mbaya kwa watu zilianza tokea siku hizo, na kila alokuwa kiongozi lazima adhaniwe vibaya mara nyingi sana. Mafisadi usiwaone vile kadha kadha kadha, lakini ukweli hayana ukweli kabisa. Hutuba ya leo pamoja ni fupi, inatusomesha mabwana, tuacheni dhana. Kila unayemwona kapita pahala analipwa yule. Sheikh Suleimani, wacha nikwambie tu, sikutaka kukuambia, sawa eh? Wacha nikwambie tu, lakini sikutaka kukuambia. Mimi imani yangu kwa vile nilivyojiweka, ninavyokuja, kama leo nimekuja na gari karibia tatu tatu, sawa eh? Nimejisikia tu kutoka hivyo, fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, haikatazi. Nimejisikia tu na mimi Ijumaa kwangu ni siku kubwa, lakini kuna watu wanaamini pengine mimi nikija hii safu kama si Sheikh Juma basi Sheikh Suleimani, naamini wanahisi labda nawapa hela nyingi sana. Nahisi hivyo kwa sababu imepita kama miezi 4 au 5. Siku moja nilikuja na range gari, nilipofika nikapaki pale nje. Nilipopaki pale nje, ikaja gari nyingine ndogo ikasimama mbele yangu. Ile bwana akafungua mlango kule, kuna masela wamekaa kule. Akamwambia leo wapi? Wale wanamuuliza leo wapi? Ambia leo Ijumaa huko. Si unajua hapa leo hamna Ijumaa mpaka saa 8, kashakuja tajiri leo hapo. Anasema vile najua. Umefahamu vizuri eh? Nikasema huyu imempitikia dhana mbaya. Si tuna tabia sisi wahadhiri, unaweza ukaongea masaa kadhaa, na saa nyingine tokea mtambani naambia Sheikh Suleiman, saa imeenda sana bwana. Lakini watu wamependa, wala si kwa sababu kuna vitu labda wanapewa kwa hiyo uko free. Hapana, mara nyingine inatokea tu ukaongea sana, muda ukaenda na mambo yako yakaharibika na ya watu wengine. Sasa ni kwamba dhana hizo zipo, na si kwamba nimekuja kutoa hotuba hii kwa sababu ya hilo. Hilo lilikuwa la siku nyingi na nisingemwambia Sheikh. Amshai kukuambia? Wallahi sijai kumwambia. Angekuwa ni mtu mwenye moyo mwepesi, kumbe watu wengine wako hivi, basi bora leo nitoe udhuru nisije tena. Ni muda mrefu kweli kweli, lakini hilo nimelishuhudia. Na alosema hivyo kama yupo anasikia maneno yake. Kihakika yaliniudhi, lakini nimsamehe na kumwombea hidayah. Umefahamiana vizuri, na nimeyataja kwa sababu ya dhana. Na hutuba ya leo haikuwa nilitoka nayo nyumbani, lakini nikakumbuka nilipofika hapo nikaona hapa kumbe wanatibiwa wale wenzetu wenye kulewa madawa yale. Basi juu kwa juu Sheikh Suleimani akaniambia, bwana, mpaka mateja wanakupenda. Basi hapo hapo juu kwa juu nikataka kubadilisha mada. Nikataka kubadilisha mada.
Lakini mada hii kwa sababu nimeombwa wiki ijayo ndio itakuwa mada, japo hii ya kimaneno hatujaenda na ya kivitendo. Mada ijayo itakuwa waepuke marafiki 20 wabaya, marafiki 20 wabaya. Sijui mtaipa anwani gani.
Imeshakaa hiyo.
Nikija kuizungumza hii hata wenyewe watapenda na watajua walipojikwaa ni wapi. Lengo ni kutengeneza. Sawa jamanini, eh? Baada ya kuyasema hayo, hatuendi sana, kuna dharura kidogo. Mada ya leo inasema dhana. Mimi binafsi msikiti mzima huu sina hata mtu mmoja namdhania vibaya, na ninyi vile vile jitahidini msidhaniane mabaya. Mimi nimemwona mtu mmoja anamdhania mke wake vibaya, sema mimi nahisi wife kama mshirikina. Hayo si maisha. Nahisi anayeniumiza ni mwenzangu, mume wangu naona ana mambo ya hivi. Usiishi kwa dhana, utakonda. Dhana ndio inaotengeneza matukio. Dhanianeni vizuri. Nilimwona mtu ananihadithia na yuko msikitini, shekhe fulani anaoa anaacha, anaoa anaacha, shekhe mwenyewe yuko nje na mji huu. Nikamwambia, umejuaje kama anaoa? Ndio anaoa anaacha. Umeshafahamu vizuri kwa nini anaoa anaacha? So anapenda kufanyia sana wanawake liwati. Ah, huyo shekhe mwenyewe si tunaingia mara 10 mwanachuoni, alafu haya mambo ni ya ndani, alafu yuko nje ya nchi. Umewezaje kujua habari kama hizi? Hizi dhana. Sheikh Suleimani simbainishi. Siku hizo pale Mtambani pamekuwa na shida kidogo, nikakutana na mhadhiri mmoja, tupo tunataka rekodi, anakuja nyumbani, mhadhiri machachari mzuri, hata sijauliza, unajua sababu ya shekhe kuondoka Mtambani ilikuwa kadha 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 kadha. Umejuaje mambo haya shekhe? Si ndio nakuambia sasa. Sikumwambia shekhe kwa sababu alikuwa kipindi kigumu, ili kumjenga moyo wake, lakini nilimsaidia kumjenga yule mtu. Nikamwambia muogope Mungu shekhe. Na hayo alotuhumu halikutajwa pale hata moja kabisa, halikutajwa. Nyuma ya migongo ya watu tuko tayari, tunajihisi kama tuko free. Kuna raqibu na atid jamanini, tunatukana watu. Yaani ukiwa nyuma ya mgongo wa Sheikh Othman Michael, wewe huoni tabu kusema da Sheikh mzinzi yule, yaani huoni tabu, lakini uko mbele ya Allah. Sasa nauliza, hutuba ya leo, vita ya kimawazo ni mbaya si mbaya? Kwa sababu na kanzu zetu tunaenda jikoni, unaona sasa. So maneno tunayazungumza mabaya. Tumesema inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza neno dogo likamtia ndani ya moto wa jahannama miaka 70, kilichosababisha aseme dhana. Tumeelewana vizuri eh? Dhana tu. Kuna baadhi ya wazee, si tumeona msikitini, kuna baadhi ya wazee, kuna zile kalenda maskini, ndo kazi yake msikitini, zile kalenda mwezi mosi tarehe 22 Januari, kazi yake ni hiyo tu, kubadilisha tarehe kila kukicha msikitini. Kashajitolea hilo. Hii kazi si ndogo hii. Huyu itakiwa tumuombe dua, pengine akafia msikitini. Tunaanza dhana, anang'ang'ania msikitini, utafikiri kwake pale yule mzee anang'ang'ania msikitini, ana mambo yake. Dhana zinaanza. Mzee kashajitolea, anafungua yeye msikiti, anafunga yeye, kashaona msikiti kama mali yake. Yeye ndo mfungaji. Jamani, tutokeni nifunge. Watu wafanye ibada, anaambia tutoke saa 4 saa hizi shekhe. Dhana mbaya lazima ingie. Sasa Ijumaa ya leo, hebu anza kufungua ukurasa mpya. Sheikh Othman usimdhanie vibaya, mzee wetu pale usimdhanie vibaya, Sheikh Juma usimdhanie vibaya, Sheikh Suleimani usimdhanie vibaya, waumini wenzio usiwadhanie vibaya. Nasema ikiwa nyumbani kwako umepeleka dhana mbaya, mamako umemdhania mabaya, babako umemdhania mabaya, sisi wote hatusalimiki na wewe. Na miongoni mwa madhambi makubwa dhana. Tena si hivyo, Allah asema wala tajassasu, hata Wanapekuana, acha huo mpango. Usipende kupekua pekua habari za watu. Dhana haipendezi kabisa, haipendezi. Tumefahamiana vizuri? Umeona vyombo hivi vya habari vizuri tena, hata leo vimepungua, sawa? Vyombo vizuri, mashallah, Allah vibariki. Lakini miongoni mwasi napigiwa na watu wa usalama, shekhe, nasikia una gari mpya ya wizi Range Rover imeingia kimya kimya, kwa hiyo tunakuzukia 5 usiku, sawa? Baba nini dhana tu ile bana, Range mpya, Range la zamani hilo ya tena halina namba. Basi subhanallah, yule alionipigia ni mtu wa dini, ameshika rahma kweli, yamesemwa, lakini shekhe hasa Sheikh Othmani sikubali. Asema kila tukitaka kukutembelea tunapata udhuru. Leo nikaona hapana, ngoja nikupigie, tupo kazini, mimi Muislamu mwenzio, kuna 1 2 3. Basi hizo hizo dhana ndio watu hupewa kesi. Tunashukuru Mungu, serikali iko makini, sio kila man ahabba wa dabba mwenye maneno yake inayabeba, inayafanyia analysis, uchunguzi ndani yake. Sawa jamani, ni Waislamu. Kwa hiyo dhana ndio iko hivyo, dhana iko hivyo. Mwenyezi Mungu atusafishe inshallah. Nakushukuruni sana kwa ajili ya Allah. Wa jazakumullahu khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.